Yes, mambo vipi? Karibu sana bana kwenye KUNANI ya TBC2. Hapa ni live and direct kutokea EB25 Mbezi Makonde. Mimi naitwa Haja, naitwa Upupu
Aha, bwana huyu ni wa kwako Queen D Ann, Lady Anna Lulu Strawberry ya TBC2.
Binti Kasimba.
Kasimba Kasimbagu, toto ambalo halina mbambamba. Yes, na siku ya leo ndo ile siku ambayo ulikuwa unatarajia mambo mengi sana tokea last week tulivyoonana, na leo ndo ile siku yako pendwa kabisa, tumerudi tena.
Tumerudi tena, au sio?
So kama ni mwanamama unapika zako marage yako katia kabisa maji, ukikaa hapa hakikisha yani hayaungui, maana ni nyingi.
Kwa sababu story ni nyingi kinoma noma.
Upupu koo lake hapa lina mbana, mambo ni mengi, story ni nyingi.
Yeah, sure. Kabisa, kabisa.
Ehe, Upupu, mbona kunoga?
Kunoga kama kawa kama dawa, as you know, mimi unanielewa vitu vyangu nikivaa mitupu yangu sehemu moja tu, au sio?
Ehe. Ehe. Ehe, ehe.
Tuko my bay, so wanetu wanapatikana pale si mawasiliano.
Ehe.
We mjanja, mtoto wa kiume unataka kupendeza, nguo zote za kiume so far ziko pale.
Ehe.
Tuko my bay, simu mawasiliano au simu si, of course simu 2000 mawasiliano.
Ehe.
Shuka pale utakutana manguo yote makali.
Kwa Bijo Mawe hana mbambamba.
Yeah, big shout out kwa Bijo Mawe. Naona umepiga maleza coat na nini?
Yes. Maleze. Yani kama Beyonce, kama Beyonce.
Mabotenga Veneta.
Naposema kama Beyonce unanielewa? Mambo ya ujanja kama haya, piskali zote yani za hapa mjini, wasichana ambao wako aware, sehemu ni moja tu kwa Daddy O Clothing Store.
Nakuelewa eh.
Daddy O Clothing Store anapatikana pale mitaa ya kwa vijana Mwananyamala, right?
Yeah.
Yes, yeah. So ukitaka mambo ya crazy jeans, ukitaka sijui maleza kama haya uonekanike kama vile Shakira sijui nani.
Yeah. Sure.
Wataka usemaje? Wataka usemeje?
Umependeza yani. Umependeza. Hizi ndo crazy yenyewe sasa hiyo. Noma kabisa eh.
Na kwa taarifa yenu tu, suni naweza nikaolewa kwa muonekano tu kama huu, watu huko nje wanatetemeka. Huyo ni Daddy O ndo ananiweka mjini. Yes, so shout out kubwa na pande nene sana kwako Daddy O kwa kutufanya wasichana wote tuwe na muonekano poa. Shukrani nzito sana. Lakini pia kwa muonekano wa makeup kali kama hii unaweza kuipata kwa Ama Beauty TZ. Kope nchi ngapi ukiangalia kwa haraka haraka?
Hii kama inaenda kama tano hivi fulani hivi. Sema hii hiyo nafikiri hiyo kwenye pikipiki ndo noma hiyo.
We, mikope inaenda hivi. So yeah, makope kama haya, makeup kali kama hii unaweza ukaipata kwa Ama Beauty TZ, ndo habari ya mjini, anayejua kutunakishisha wasichana wote hapa mjini.
Yeah.
Ama Beauty TZ, shout out kubwa sana kwako. Yes. Story ambazo umetuandalia leo Haja ni zipi haswa?
Story ni nyingi lakini before nataka watu wajue kwamba tumekaa sehemu nzuri sana leo, au sio?
Ehe. Ehe, ehe.
Na show of course haifanyiki studio za TBC2, tunafanyia hapa EB25, moja kati ya sehemu nzuri sana za kupata chakula, vinywaji vya aina tofauti, kupumzika wewe na familia yako, vyote tunapatikana hapa.
Aha. Yeah. Classic.
Inapatikana wapi? EB25 inapatikana Mbezi Beach Makonde, hapa sehemu fulani hivi baharini karibu pale, kwa upepo mwingi sana ni wa bahari,
Mbezi Makonde. Unakuja pande hizi natural.
yani noma kabisa.
Mtoto muogo.
So karibu sana tu enjoy, bei zetu ni affordable kama kawa kama dawa.
Lakini tu ningependa kukukumbusha kwamba kabla hujaanza kuita huko kuagiza, angalia menu, soma menu.
Ziko tofauti tofauti, yeah, sure.
Ulituambia last week, eh?
Ili uweze kula chakula unachokipenda, si ndio?
Aha.
Yes, hakuna noma. Story ya kwanza unaambia kwamba kuna tabia, kuna siku najua ulikuwa unazungumza hapa kuhusu masuperstar. Inawezekana wako wengi, tunakutana nao pale Mwenge wanasagula sagula vibuta pamoja na magauni, mtu umjui amevaa niqab na nini.
Yani, Ili swala
Ushaongea mara kadhaa.
yes, yani Upupu hii kitu kila siku ukija unaongea kama utani, watu kuvaa manika nini, lakini hili swala jamani limetokea live kwa dada yetu Shamsa Ford.
Yeah. Utabiri wako ulienda vizuri kiukweli.
Yaani utabiri wangu ulienda vizuri, na Shamsa Ford ni miongoni kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana katika tasnia nzima ya uigizaji, na alifanya vizuri katika movie moja inaitwa Cha Usiku.
Kabisa.
Ile ndio movie ambayo ilimpatia umaarufu, though kuna movie nyingine ambazo alifanya vizuri, lakini Cha Usiku ndio ilimpatia umaarufu mkubwa sana.
Ndio ilimpa mileage kubwa. Yeah.
Yes, sasa superstar huyu Shamsa Ford juzi hapa kaingia Karume na anakwambia kabisa nimejivalia zangu nikam nisije hii kitisheti cha mwanangu cha 2000 nikaambiwa 12,000, kisa tu unaonekana kwenye TV.
Yeah.
Changamoto hizo nazo zipo, na mimi kuanzia leo mwenzangu nikienda Mwenge sagula sagula nitakuwa navaa nikam.
Mambo ndo kama hayo, kumbe kupandishana bei kupo kisa tu kuonekana. Jamani, wauza mitumba mtufanyi vizuri.
Yeah, by the way, sio kupandishana bei tu. Unajua kuna ile hata wewe upo huku.
Hadi upupu uko huku.
Tushakutana nazo sana hizi. Eh bana, hata wewe unapanda daladala. Na ndio maana watu mnaingiza matatizoni, wanakopa mikopo kwenda kazini, wanadandia bajaji, hela hawana, changamoto za namna hiyo. So
Hizo kejeli naona umezipata sana mpaka sasa hivi umenunua zako Alteza.
Kwenye Alteza, hebu ngoja kwanza. Tunazungumza kuhusu hawa mastaa ambao wanaonekana hasa kwenye tasnia zingine. Mimi usitake usiniongelee, mimi najua maisha yangu ninavyoishi.
So
Sijui umeelewa.
lakini sasa ndo nasema nawe pia maybe ulikutana na hizi changamoto nini
Ah, hizo zipo mara nyingi tu. Eh bana, unakula hapa. Unajua zile.
na unakuta na hiyo nahisi ni chachu ambayo inafanya wasanii wengi sana kuigiza maisha.
Kwa sasa unakuta
Unajua wasanii wengi sana wana fake life, eh?
ya maeneo ambayo wanakaa ndio ile unakuta mtu kutoka usiku tu anatoka anajificha ficha kutokana na namna ambavyo watu wanamchukulia na mazingira ambayo anakuwa anaonekana.
Mimi nilichompendea Shamsa Ford ni kwamba kwanza sio kama kachukuliwa na mapapalazi, yeye mwenyewe kajirekodi tu na ameamua kuonesha uhalisia.
Yeye mwenyewe, yeah, sure. Kwamba jamani, msinione hivi, sisi pia tuna uhitaji wa nguo za mtumbani au sehemu kama ambazo watu wengine wanaenda.
Yote yanawezekana. Yes. Na ile ilikuwa ni shopping kwa ajili ya mtoto wake.
Ya mtoto wake for sure. Na alisema, aliandika sofa, akasema kwamba bana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua nguo na nini. Sema changamoto ambayo alikuwa anaogopa ndio hiyo, kupigwa picha, kusemwa vibaya kwenye mitandao.
Sema anajua
That's why akawa amevaa zile nguo. Waislamu wanaita niqab, sio?
Niqab, Changamoto ambayo alikuwa yeye kubwa inamtatiza mpaka mwenyewe ameandika pale, anakwambia ninachoogopa hapa mpaka kuvaa hii niqab ni kwamba nitapandishiwa bei itatajiwa ya ajabu.
Yeah. Ah.
Yes, unajua tena haja.
Hata sisi wenyewe tunakutana nazo hizi, au umevaa zako TBC hapa, mtu anaona bana hii pesa sasa hivi.
Upupu ndio umeingia kununua laba za mwenge? Hapana. Hii pesa unakuta nguo 5,000 na kuuza 15,000.
Yeah. Kabisa.
So vitu kama hivyo, na hiyo ndo video hapo inamuonesha Shamsa Ford akiwa anasagula sagula.
Eh bana, noma kabisa.
Upupu.
Sema mimi nimependa kwa sababu hakuna mtu ambaye amemrekodi, ni yeye mwenyewe ameamua kuonesha uhalisia wake.
Sema huyu dada jamani, nimpe pongezi zake, anajua kusagula. Yaani ile kusagula sagula, ile kusagula sagula, kutibua
Tata hiyo kaweka pembeni hiyo.
hivi upupu. Hii ni sawa, yani wewe unaona imekaa fresh.
Mimi binafsi unajua kupanga ni kuchagua. Maisha kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mimi star bana.
Nalinda brand.
Mimi nalinda brand, mimi siwezi kutembea kwa miguu, siwezi kupanda daladala.
Kwa miguu.
Lakini wapo mastaa ambao tunakutana nao kwenye wapo huko kwenye usafiri wa umma.
Kwenye itikadi tu za hapa na pale.
Wanajiachia kabisa na maisha yao. Unakuta mtu anaenda anakula kwa mama ntilie vyakula vya shilingi 2000.
Yes. Sema mimi tu aje nikwambie upupu, cha kukwambia ni kwamba tuwaheshimu sana wadada wanaovaa niqab.
Kwa hiyo kila mtu na vile ambavyo yeye anafikiria.
Yaani huwezi jua.
Huwezi kujua.
Yaani usije hata ukamnyoshea kidole kwa ubaya. Yaani huwezi jua upupu.
But tumpongeze sana Shamsa Ford, alichokifanya ni kitu kikubwa sana, na hicho kinaweza kikawajengea wengine pia ile roho ya kwamba okay, licha ya mimi kuwa na namna hii naweza nikafanya hivi, kwa sababu unajua kwenye maisha usitake sana kujiumiza kwa sababu ya kuwaridhisha binadamu.
Lakini I can do this. Kujiumiza usupastar, yes.
You feel me?
Lakini mimi naona kama vile katika maisha, tukizungumzia maisha ya usupastar yananyima uhuru by nature.
Na uzuri wake na changamoto yake.
Changamoto yake ndio hivyo, anakunyima mtu uhuru. Kama hivyo sagula sagula tena ujipige manikabu, ukienda sijui wapi labda ufanye hiki au ufanye kile, why ni sio tabia yako.
Yeah, kabisa, sure.
Umeelewa? Yes. So inanyima uhuru mtu wa kukufanya mambo yako kwa mawanda makubwa sana.
Shout out kwa Shamsa Ford, ametisha kinoma noma. So bana, sasa hiyo ndo mbinu of course master inabidi watumie mkitaka kwenda maeneo kama haya.
Yes.
Sasa wanaume sijui na kwa kuaje.
Wale wanaume naona wengi unakutana na Vamax afu na kibagashio na kishuka mpaka hapa juu chini. Unaweza ukasema hii swala tano mume ndo huyu wife husband material. Kumbe ndo upupu wale wale imo.
Noma sana. Oh yeah.
Ningependa kuipiga pasi kwa Harmonize. Hakuna wiki linapita Harmonize hatujamtia kikaangoni. Yaani huyo baba kila siku.
Huyu bwana Lulu alisha kusema kwamba huyu jamaa kila siku lazima tuje na story yake yani.
Hakuna siku inapinduka.
Ni mtu ambaye anahakikisha kwamba kila wiki media lazima zimseme. Hawezi kapinduka hivi hivi.
Huyu jamani nyonzo, nikisema nyonzo unanielewa?
Yeah.
Yeah, so story ambayo tuko nayo siku ya leo kuhusiana na huyu mzee mzima Harmonize ni kwamba amefuta tattoo ambayo aliichora kipindi kile, kipindi cha mapenzi yake ya yeye na bibi Kajala alipopamba moto mpaka kuvalishana pete.
Kabisa.
Bwana yule sio kujifanya tu, hatuwezi kusema kwamba alijifanya ni mume bora au mwanaume bora mpaka kuchora tattoo ya mama na mtoto wake.
Yeah.
Yeah, sema ndo hivyo, baada ya penzi ku
Ila alitia fora, yani tuishie tuseme hivyo basi, jamaa alitia fora. Harmonize ndo msanii pekee, nafikiri ndo msanii pekee Tanzania wa kwanza kuchora tattoo ya mama na mtoto wake.
Kufanyaje? Na mtoto wake.
Yaani inaonyesha namna gani huyu bwana,
Though yule mtoto sio kwake wa kumzaa, lakini
japokuwa sasa ndo kuna labda ukweli kwamba kuku na mayai yake ndo maana, au kwa wewe kama mchambuzi wa masuala haya.
washataa, washataa. Unaijua hiyo?
Okay, lakini ndo msanii wa kwanza so far kutoka nchini Tanzania tumeona amechora tattoo ya amini alikuwa mchumba wake na mtoto wake.
Washataa. Mtu na mtoto wake.
So kitu gani ambacho kilimvutia zaidi? Mimi na wewe inawezekana hatujui, au ndo mapenzi yenyewe sasa
Hatujui. So na hiyo kitu imeonekana upupu juzi hapa ameposti katika Instagram akiwa ana enjoy ile ngoma yake ya I'm Single Again.
ya single, yeah.
Yes, yule jamaa bwana naye. Haya, anyways, ndio hivyo tasnia kama hivyo ulivyosema masuperstar na maisha yao. Yeah, so kafuta. Sasa pale limebaki kama donda. Ule weusi.
Alifuta lini?
Yeah, juzi tu, yani hiyo haijulikani ila imeonekanika katika video. Sijui sasa alifuta wakati gani ule mtoto.
Okay.
Juzi tu tunamuona hapa mwenyewe anajua zake nyimbo. Alichora kwenye mguu hapa.
Yani of course anaonekana wakati anafuta au tunaona kovu pale.
Tunakuta kitu cheusi. Tunaona tu tayari
Alama haipo.
hiyo video mtaiona hapo akiwa anaenjoy nyimbo yake ya I'm Single Again, huku ile alama yake tuioni tena, ile tattoo imefutwa. Umeelewa? Yes, lakini pia kuna shabiki mmoja nimemwona juzi amemchora hapa mgongoni, ni mshabiki wa kike tu, kamchora Kajala hapo upande bega la kulia na Paula bega la kushoto.
Okay.
Ni shabiki tu. So mapenzi yako yao.
Sasa yuko upande wa nani, wa Paula na mama yake, sio?
Yes.
Okay. So Harmonize ndio huyo hapo, na tulishawahi kuzungumza hapa tukasema kwamba moja kati ya wasanii ambao akipenda utajua, akiacha pia utajua.
Akitendwa utajua.
Yaani hafichi maumivu yake, hafichi furaha yake. By the way, ni uchaguzi mzuri tu wa maisha, hatuwezi kumpangia mtu.
Furaha yake.
Mimi napenda lifestyle yake so far. Kuna wengine akipata mpenzi hujui, asipokuwa na mpenzi hujui. Sasa hao ndo wabaya hao.
Upupu huyo. Upupu huyo.
Kumbe kuna mtu ana familia ya wake watatu huko na vitu kama hivyo. So Harmonize anajaribu kuonesha kwamba mimi nikipenda wewe na kuonyesha na kupenda.
Yes.
Na maumivu ya mapenzi pia anapoyapitia anayasema.
Anaonesha.
Kwa hiyo japokuwa iko tofauti, mimi kitu hiki kweli siwezi.
Uwezi.
Ni moja kati ya watu ambao naweza sana kuficha maumivu.
Unakuwa ni funzo kwa wengine na wewe. Kwani hujui kama unawafundisha wengine? Pale ambapo unaumizwa, unaposhare maumivu yako. Kuna wengine hawezi kuishi na maumivu maisha yote bro. Alafu chengine unaposhare maumivu yako ndo unapowapa funzo wengine.
Nasikia ndo yanapungua pia.
Alafu pia unafundisha wengine. Mimi nimejifunza sana kwa mke wa Manara yule.
Kwa hiyo
Kwamba mume akikuzingua unaweza ukamtelekeza Dubai ukarudi zako home.
Endeleeni. Kwa hiyo Harmonize alivyoingia kwenye mahusiano, kwanza unakumbuka vizuri, tuwarudishe nyuma kidogo, inawezekana labda hii story hujui.
Uwea.
Harmonize aliingia kwenye mahusiano na Kajala, stories zikawa zimebasti tu bwana hapo kwenye mahusiano.
Kajala. Zikabasi.
Baadaye yule bwana alitaka kula mayai, umeona penzi likavunjika
Yaani tuweke clear. Akawa anataka kutembea na mtoto wa mwanamke wake.
wa mwanamke wake.
Yes.
Hizo stories zilikuwepo sana mitandaoni na wote tukawa tuna ehe.
Na moja ya video ambazo zilivuja ni ile washa taa.
Kwa hiyo kila mmoja akawa analitambua hilo, sijui umenielewa.
Inazimika inawaka, inazimika.
So baadaye kwenye harakati za kuombana msamaha tuliona pia ngoma zikawa zimeimbwa, I'm sorry baby, sijui nini, mtaje Harmonize alizitoa hizo zote kwa ajili ya kumrudisha Marenji akatolewa, kumrudisha Kajala kwenye Empire.
Yes. Na marenji akatolewa. Yeah.
Kajala akarudi, lakini sasa hivi story ni kwamba watu hawako tena pamoja. Kinachoonekana sasa Harmonize ana move on mpaka unaona mtu anaamua kufuta sasa ile tattoo.
Tattoo.
I'm pretty sure kwamba anaona kabisa hakuna tena penzi hapo.
Afu mimi mwanzo nilikuwa najua ni jokes. Ila maisha ya wasanii unashangaa mambo yote drama drama, afu mwisho unakuta eti ndoa na una mtoto mchanga.
Kweli?
Inatokeaga hiyo.
Sijui.
Mizunguti mizunguti, mwisho wa siku Kajala ndoa na mtoto.
Kwa walipofikia, I'm not sure. So hicho ni Harmonize na Kajala.
Na Kajala.
By the way, Harmonize Hivi karibuni pia ameandika waraka mmoja mkubwa sana kwenye Insta story akilalamika kuhusu mapato yake.
Okay.
Anadai kwamba kuna baadhi ya pesa zimepigwa kutoka kwenye ngoma zake tofauti, na aliwataja mpaka baadhi ya kampuni ambazo zinasimamia kazi zake. Moja kati ya story ambayo pia imechukua nafasi kubwa zaidi ni pale ambapo alitaja ngoma yake ya Kwangwaru ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz by that time wakati kwa WCB.
Okay. Na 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 kwangwaru. Wakaze show kwangwaru.
Kwangwaru ile waliperform siku moja Mbagala pale, Harmonize alikuwa analia anapiga magoti za Kem pale.
Mumi mama. Okay. Ah. Wewe mtoto umbea jadi yako.
Unanielewa eh? Kwa hiyo Harmonize akawa ameandika vitu vingi sana akilalamika kwamba hata kwenye hiyo ngoma ya Kwangwaru kuna zaidi ya shilingi milioni 100 zimepigwa na mtu hajamtaja jina nani, na akasema kwamba watu wasimtafute ubaya, yeye hataki ubaya, lakini ubaya anauweza.
Hatari. Yeah. Ndio. Sio kama ameushindwa kabisa. Anaweza, ni hivyo tu hataki.
Kwa sasa hii inakuwaje? Mimi nilikuwa na hoji mimi binafsi, msanii mkubwa kama Harmonize yupo na management.
Kulilia.
Sasa hivi ni tupo kwenye digital platform, yani dunia ya utandawazi, hela zako zinaibiwaje?
Kivipi? Alafu chengine upupu. Wewe unahisi hapo nani ka pointiwa huo wizi nini nini?
Nitafungwa sasa kwa sababu yeye mwenyewe hajasema.
Eh? Mahakamani pabaya.
Ah, sana sio kuzuri kule kuingia bure kutoka hivyo hivyo hapo hapo.
Kutoka okay.
Yeah.
So mi nahisi hiyo kitu ni I say ya kutafakarika kidogo. Kwa sasa hivi kama upupu ulivyosema kwamba dunia iko kiganjani, alafu at the end of the day utuambie kwamba sijui hela zimefanyaje, zimefanya.
Mimi zimeliwa yani, na yuko na management so far inanipa wasiwasi kidogo, japokuwa alichokizungumza mtu lazima kifuatiliwe.
Ah, sema.
So let's wait and see nini kitaenda kutokea huko mbele, kwa sababu mwenyewe anasema kwamba yupo mbioni kufuatilia hizo pesa zake zote, na anasema kwamba sasa yeye anakwenda kuwa tajiri
Wow. Katanga. Oh. Dun, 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 dun. Hatimaye Harmonize atangaza utajiri. Sio wa kushikika sana.
kupitia pesa zake ambazo zimepigwa. Let's wait and see.
Anaenda kuchuana na Bill Gates. Kwa hizi pesa zake alizopigwa. Unajua naye, mbona itiki yake imekaa kinafiki sana. Wewe naye mnafiki mnafiki sana upupu. Itiki yako sielewi.
Una mtazamo gani kuhusu Harmonize kuja na matukio kila wiki kupitia Kunani?
Aha.
Of course sisi kila tukianza lazima story yake iwepo na hatuwezi kuiacha so far.
Tena the top. Na iko the top.
Yeah, inakuwa story kubwa.
Ah, yes.
So tuandikie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @TBC2 online kama kawa kama dawa. Comment zako zitakuja kuzisoma hapa.
Yes.
Yeah.
Upupu. Ah! Kaka yetu
Kama unatamani basi uwe wewe,
yani kuweje?
uwe mrithi wa mali, maana anasema binti ambaye atabahatika sasa hivi kuwa na Harmonize anakwenda kuwa bilionea.
Wa nini? Ah, sasa mabinti ambao kaka yetu Harmonize anawapenda ni wale wa gym. Mtu wa gym, unaelewa?
Nasikia umeanza wewe siku mbili tu chooni kutwa mara tatu, tumbo tumbo. Mambo ya jimu waachie wenyewe bana.
Mtoto mbaya sana wewe.
Tumbo mama tumbo. Lulu bwana akawa ananifuata ananiambia, kumbe mambo ya gym ndio yalivyo.
Kila saa.
Mi vipi? Naendesha.
Huyu mtoto ananipa tuhuma unazonipa sizo.
Viungo vyote vinauma.
Ah, so far so good, nimeanza mazoezi ya tumbo. Kwa sasa hivi na mimi mtanianza kuniona katika vi crop top soon. Bwana Upupu, I'm single again.
Yeah.
Tumefunga kurasa yake.
For sure, for sure.
Yes, na sasa hivi tuende moja kwa moja kwa dada yetu kipenzi. Kwanza kabla sijamtaja hata jina, ningependa kukuuliza Upupu, hivi unajua kwamba kuna watu sasa hivi wanatafuta wachumba tena ambao hawataki hata uwalipie mahari, wanataka tu Biblia kama sio msaafu.
Hiyo ipo sasa hivi eh?
Ipo hiyo, na hiyo ni kitu nchini hapa hapa.
Nchini hapa.
Kuna binti yetu mrembo sana ambaye ni mtu ambaye of course anajulikanika na ni mtu ambaye ana trend sana hapa mjini, anaenda kwa jina la Official Nai. Official Nai anatafuta mchumba, mchumba ambaye au mume ambaye hata hataki mahali kubwa yeye mwenyewe.
Okay.
Anakuambia mimi nachotaka ni kitabu tu cha dini.
Ambacho sasa kinauzwa vile vinauzwa shilingi ngapi vile?
Nikuulize shehe. Sahili. Maana tunalijua jina la Upupu lakini jina yake ni Sahili. Shehe tu mzuri ukijana. Sahili.
Ah, mimi nataka, mimi si I don't know kinauzwa bei gani, lakini angalizo tu.
Kinaweza kafika laki 50,000 hapo eh?
Hapana kwa kweli. Angalizo tu. Hawa wadada wazuri.
Umeelewa sijui?
Mbona umeanzia mbali sana?
Nyie wadada nyie ni wazuri. Tabia kuwaingiza majaribuni watu wa Mungu, mimi sijalizishwa nao.
Yaani ni kwamba sio kwamba ameingiza watu majaribuni. Yes, sasa hivi yuko willing kutulia, kusettle katika mahusiano yake, lakini kitu ambacho yeye anachokitaka kutoka kwa mwanaume, anamaanisha, anasema tu mwanaume wake anahitaji ya pesa nyingi kama wasichana wengine, maslahi queen, sijui milioni 300, sijui ngamia 10.
Anamaanisha
Yeye anachotaka ni kitabu tu cha dini, asome waraka wa Mathayo, wa Sinto, Luka 18. Basi maandiko ya Mungu yamrudie.
Visa vya mitume,
Vya mtume, ajifunze Delila aliteleza wapi, mbona alimsaliti Samson,
safina ilijengwa jengwaje, Nuhu kipindi hicho.
safina ilijengwaje, Esther alia kwa maombolezo, alilia kisa nini? Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza.
Bana, okay.
Yeah.
So kama anamaanisha vizuri na mtu wa namna hiyo, maana ni kwamba yeye mwenyewe sasa ameamua kuingia kwenye dini moja kwa moja.
Of course.
Lakini je, tunavyomuona, hebu tazama kwanza hizi picha ambazo Nai anazipiga kwenye mitandao yake. Unaona kweli kuna hicho kinachoongelewa au ndo?
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Kwa hizi picha shetani na mama mkwe wake wanalia.
Okay, by the way ni fursa hiyo, sio kama wewe unamuelewa bwana Nai na una nia ya kweli, jichange, ingia zako, yeah.
Yes. Uwe mcha Mungu. Yes, uwe mcha Mungu.
Ingia zako pale umpatie mtoto wa kike umiliki jiko hilo.
Yeah.
Na anataka kuolewa sasa.
Yes, anataka kuoa. Upupu naye nasikia sasa hivi anataka kuoa.
Ndasema mwenyewe.
Eh?
Muda ukifika ndasema mwenyewe.
Imesikika hiyo. Imesha basti, yani ilisha basti, isha basti.
Muda ukifika nafikiri muda wangu ukifika mimi nitazungumza.
Anyways, so Official Nai hilo swala ameliweka hadharani. So utaona hapo kitu ambacho yeye mwenyewe ameamua kukishare kwa kupitia peji yake ya Instagram. Official Nai sasa hivi amekuwa binti mtu mzima, yuko willing kwa kila kitu, kusettle katika mahusiano yake na pia kuanzisha familia if possible. So Official Nai sasa hivi ni mfanyabiashara. Yes, ana maduka ya nguo.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah. So ukishapata mwanamke ambaye anachacharika upupu, unanielewa, anakuletea hela ya mboga, uhakika wa chai asubuhi upo.
Kwamba uhakika wa ugali upo hapo. Nai mara ya mwisho alikuwa na date na Amoni Central Zone kama unakumbuka. Huyu ni rapper kutokea pale Dodoma, Dom City au sio?
Majengo Sokoni Music.
Majengo Sokoni Music, na walikuwa kwa pamoja, baadaye wakashindwana.
Mama
Nafikiri sasa
Moni, peleka msaafu Moni.
Kwa hiyo nafikiri sasa yupo kwenye hatua mpya ya kupata mwenza wake mwingine.
Mwenzake mwingine.
Mimi binafsi namtakia kila la heri kwenye hiki ambacho anaenda kukifanya.
Ya, na ni jambo zuri hakika.
Yeah, kabisa.
Au unasemaje mzee mwenzangu?
Hivyo hivyo.
Safi sana.
Yeah.
Okay.
Haya bana, kibongo bongo mambo ni mengi kinoma noma. Sometimes hizi stories zinazopigwa ni kweli, sometimes ndio hivyo tena, watu wanataka kutoa project zao, kwa hiyo kujiboost, hizo zinaitwa attention.
Kujibusti. Huu mji bila mbwembwe utoboi.
Huwezi kutoboa kamwe. Kwa hiyo inawezekana pia mbwembwe, sometimes kweli, let's wait and see.
Yeah.
Hatuwezi kuingia kwenye mawazo ya mtu alafu tukampangia, au sio bana?
Of course. Oh, yes.
Yeah, so ukiachana hizi story ambazo tumezipiga kutoka hapa nyumbani, kimataifa bana, tuko na story ya mchekeshaji Eric Omondi kutoka 254 nchini Kenya. Huyu bwana ana vituko sana huyu bwana. Unajua ukikutana story yake mara ya kwanza unaweza ukahisi kwamba anachekesha.
Lakini ndio yuko serious hivyo.
Lakini unakuta kumbe yupo kweli kwenye matatizo. Unanielewa eh?
Yeah.
Eric Omondi amekamatwa na jeshi la polisi pale nchini Kenya.
Oh, acha. Kisa na mkasa kilichomkuta ni nini? Hebu.
Yule bwana kesi yake ni kuhamasisha maandamano ya kuleta vurugu bungeni huko.
Acha bwana. Yaani ameenda kuleta vurugu katika bunge la huko Kenya.
Nje ya bunge la Kenya yule bwana yupo tumbo wazi na watu
Hivyo ndio watu wamevurugwa.
Omondi bwana mambo yake.
Sasa kaenda kuandamana nini? Anataka haki za uchekeshaji ama ni nini? Hebu.
Eti haki ya uchekeshaji kweli, ulisikia haki ya uchekeshaji Kenya hakuna.
Huenda hamna,
Eric Omondi bana amekamatwa na jeshi la polisi, na hiyo ni baada ya kuonekana nje ya bunge la Kenya akiwa na vijana wengine kadhaa. Video unaweza ukaona hiyo, wakipambana na wanasema kwamba wanaandamana kushushwa, wanataka kushushwa
Okay. Kabla hajamaliza ajisikia kucheka. Nini?
kwa gharama, kupanda kwa gharama za maisha nchini Kenya. Yaani unaambiwa kwa vitu bei ya juu kidogo.
Bei.
Kwa hiyo sasa ile vijana mtaani uko hali mbaya kwa mujibu wa maelezo yao.
Ila upupu unachokisema kiko kina relate kweli. Unajua wachekeshaji wengi naona wengine wanafanya maandamano tu hivyo chini kwa chini. Hata huyu nani ule dada ule bwana anachekesha sana.
Nani?
Mamito.
Mamito na
Aliwahi kuachia naye video yake ya uchekeshaji, anakemea mapepo. Pepo alitaki kurudi mizimuni. Hata kwenu vitunguu bei zimepanda, ndio maana hutaki kurudi kwenu. Pepo rudi kwenye mizimuni. Sirudi, vitunguu vimepanda bei. So yeah, ni kama anachekesha lakini ndo anafikisha ujumbe. Unajua tasnia yoyote iwe ni uchekeshaji, uimbaji, uigizaji, ni katika harakati za kufikisha ujumbe fulani katika jamii.
Wanafikisha ujumbe.
So sisi tunaweza tukawa tuna enjoy, Mamito akatuchekesha, pepo alitaki kurudi mizimuni, bei ya vitunguu kwao zimepanda bei. Tunacheka, tuna enjoy. Kumbe ndivyo wanavyofikisha ujumbe. So mimi kwa Eric Omondi, ila naye yule naye matukio ni mengi. Eric Omondi anajua kutengeneza naye attention kama kaka yetu Harmonize.
Bana yule of course ni mtu wa matukio na pale Kenya amekuwa akifanya vizuri sana hasa kwenye tasnia hii ya uchekeshaji.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mara ya kwanza Eric Omondi kushikwa na jeshi la polisi. Mwaka jana nakumbuka na wenyewe ilishawahi kutokea vurugu za namna hiyo hiyo wakamkamata.
Nini tena? Yeah.
Kwa hiyo safari hii vijana 17 pia mpaka sasa wamekamatwa, wameshikiliwa pale nchini Kenya. Wakawa wanahamasisha sasa hiyo na mabango yao kwamba gharama zimekuwa kubwa na nini. Kwa hiyo polisi, jeshi la polisi lilifanikiwa kufika na lilipofika lilifanikiwa kumkamata Eric Omondi kwanza kama kiongozi.
Eric Omondi. Yeye ndo kama kiongozi sasa pale.
Basi wamemshika hivi bwana, wanampeleka peleka Eric bwana, yaani nyie ni ndugu zangu, wamemkamata wamemweka
Anawaambiaje mapolisi? Nyinyi ndo ndugu zangu.
kwenye gari ya polisi, ikapigwa na mabomu ya machozi pale na vijana wengine 17 ambao tayari washafikishwa mahakamani, lakini wengi of course kama Omondi ametoka kwa dhamana ya kiasi cha pesa, kwa hiyo yupo nje sasa hivi ameshaachiliwa.
Mahakamani. Okay. Kwa Omondi sasa hivi kashaachiliwa. Wenzake sasa aliwapigisha katika hiyo shuruba ya kwenda kuandamana huko.
Au sasa wenzake hao, kwa sababu hiyo taarifa anasema mchekeshaji wa Kenya Eric Omondi na wenzake 17 wameshtakiwa kwa kosa la kufanya maandamano kinyume cha sheria kwenye viunga vya jengo la bunge.
Okay. Kwenye viunga.
Viunga vya jengo la bunge. Hata hivyo Omondi na wenzake walikanusha of course ya mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000.
Okay.
Wote kwa hiyo wote wametoka Ambapo hiyo sasa kwa Kenya, kwa Tanzania ukiconvert ni 185,000 kitu kama hiki.
Okay, ni wote. Wow.
Yani kwa gharama za pesa hiyo. So jamaa alitiwa mbaroni na anadai kwamba wamefanya hivyo akidai kupinga kupanda kwa gharama za maisha nchini Kenya kwenye bidhaa, chakula na mahitaji muhimu.
Kwa ukiingia supermarket useme uchukue sijui nyanya, usiku ukiingia sokoni useme nyanya, sijui vitunguu, sijui nini, mchele, actually vimepanda bei. Hiyo kitu inatokeaga sometimes, kuna kupanda na kushuka, unajua eh?
Of course ni misimu. Mimi sijajua kwa nini waliamua kufanya hivyo, kwa sababu labda kwao ni frequently huwa haishuki, lakini kwa mfano mataifa mengi utaratibu uko hivyo. Kuna wakati unakuta bidhaa zinapanda na wakati mwingine bidhaa zinashuka, sijui unanielewa.
Yeah. Na kuna zinashuka.
Kwa hiyo mimi nadhani kila mmoja ukiona kama kitu hakipo sawa, fuata utaratibu. Serikali ni sikivu so far.
Yes.
Wewe una maandamano hayajakatazwa, unaandamana vipi? Hiyo ndio changamoto, na ndio maana unaona hata watu wamekamatwa.
Okay.
Lakini wangekuwa wanafuata utaratibu kudai haki kwa utaratibu, ingewezekana, si ajabu wangesikilizwa.
Kwa sababu ina macho na masikio bwana, inaona na kusikia.
Kabisa kabisa. Yeah. Kwa hiyo nafikiri ndio kubwa.
So kwa sasa hivi bila shaka so far so good kama Upupu alivyosema kwamba Eric Omondi sasa hivi yuko zake free na wenzake kadhaa ambao walikuwa yes, kwa zamana ya kama 10,000 kwa kwao huko.
Ameachiwa kwa dhamana tunasema kwa Kenya, yeah.
Yes. So sasa hivi yuko zake huru, lakini maandamano hatarishi kama hayo. Sasa wewe jishaue. Mwamba huyu hapo Eric Omondi, kitambi nje, ndui ndui ndui, kaenda kuandamana kwenye bunge.
Yeah, kabisa.
Kijana wa ovyo sana huyu.
Bwana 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 bwana.
Yeah, tukitoka kwa Eric Omondi tunaruka moja kwa moja mpaka kwa Chris Brown. Bwana huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana na actually watu wengi wanamkubali.
Kabisa.
Wewe ni moja kati ya shabiki wa Chris Brown?
Of course, ngoma zake kibao tuna, by the way ile influencer inafanya vizuri sana sasa hivi.
Sana. Wewe bade baby who cares?
Hey, baby you care. Wo, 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 wo. Yo.
Eh?
Yeah, so mi nampenda sana. Nampenda sana Chris Brown.
Kaimba ndugu yetu Upupu.
Ana uwezo mkubwa sana kiukweli.
Oh, yes. So kitu ambacho kila mtu alimpa shout nene nene donge zito ni pale ambapo alienda kutumbuiza huko nchini Belgium Katika pande za ukumbi wa Resort World Arena ambayo iko Belgium, Uingereza. Huko ndo alipofanyia show yake Chris Brown ndani ya tarehe 19 Februari hii. Kitu ambacho alikifanya kikubwa sana ambacho kila mtu alimpa pongezi ni kitu ambacho yani so mwa. Nikisema so mwa tuelewane.
Yeah.
Yes, yani ni kitu kizuri sana. Yeah, ni pale ambapo ameandaa show yake kwa muda mrefu sana, lakini moja kati ya shabiki wake akazimia, akazima katikati ya show. Sijui sasa ni ile popular ya watu, mtu unajua pressure nini, au mwingine kukuta na matatizo yake kiafya, akazimia shabiki yake mmoja. Lakini kitu ambacho Chris Brown aliweza kukifanya kwa muda huo ni kustop show, akaistopisha pale kuhakikisha kwamba vipi kuna usalama. So ile kitu ni watu wengi sana walimpa big up sana kustopisha show yake kwa ajili ya mtu tu kuzimia.
Yeah.
Yeah, na ni moja kati ya shabiki yake. Nika appreciate, unajua mtu katoka kwake huko.
Utu, wanasema kwenye maisha kuna kitu tunaita utu. Yani of course Chris Brown alikuwa na uwezo wa kuendelea tu na show yake na mabouncer wakamtoa yule mtu, maisha yakaendelea, si ndio?
Na show yake akapotezea. Yes.
Lakini wanasema kuthamini kitu ni kitu muhimu sana.
Yes.
So ali respect na ndio maana nafikiri anapewa hiyo pongezi, si ndio bana?
Yeah, kajaliwa
Hii pia watu wengine wajifunze, wasanii mfano mapopula wakubwa hawa,
ma celebrity wanene wanene.
kuna kuwaga na wengine wanadharau kidogo, yani kwamba mi I don't care, wewe uko hapo.
Sio kidogo upupu, ni sana tu.
Yeah, sure. Na hii ili tukio nalifananisha na siku moja pia rais aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye tayari muda wake umepita. Kenyatta aliwahi kusimamisha hotuba siku moja baada ya mwazana kulia ya msikiti, na kama sijakosea ilikuwa Tanzania, alikuja Tanzania.
Kisa kulia ya
Ilikuwa wapi ile?
mwazini ukalia.
Dodoma, kitu kama hicho. So wakati anatoa hiyo speech mwazana ukalia, ilikuwa majira mchana.
Yeah, okay.
So wakati anatoa hiyo speech watu wakaona tu
Kasimama.
amesimama. Kila mmoja unajua ilistua kidogo, kila mmoja anajiuliza hii kitu gani, kitu gani? Kwa hiyo baadaye ukawa umesikika ule mwazana, ikaonekana okay, kumbe kwa sababu ya mwazana. So watu wengi sana walikuwa wameappreciate hicho kitu na alipostiwa sana kupitia social media kwamba amefanya kitu cha busara sana. Yaani utu ni ile mtu mwenyewe unaamua kufanya kitu kwa ajili ya watu au kwa ajili ya mtu.
Ya watu ya
Alikuwa anaweza kabisa pale akaendelea na wala hakuna kitu chochote cha kumfanya, sijui umeelewa eh?
akaendelea na hakuna mngefanya. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nadhani alichofanya Chris Brown pia ni kitu ambacho kinatakiwa kipewe pongezi.
Yeah. Ni kijana ambaye kajaliwa utu na utulivu.
Ana matatizo yake naye mwenyewe, sema tu ndio hivyo labda.
Sasa hakuna kikamilifu waja.
Sure. Kwenye hilo tunampa hongera sana.
Yeah, lazima kuna upande tu atakuwa mbovu, kuna upande anakuwa yuko kamili gana.
Baby you get ah, ah, ah. Big shout out kwa Chris Breezy. Anatokea pale nchini Marekani, moja kati ya Wanyamwezi ambao wanakubalika sana kwenye industry ya muziki duniani.
Aha.
Jamaa alianza harakati zake way back, na kama utakuwa unafuatilia muziki vizuri kwenye tour zile za marehemu Michael Jackson miaka ya nyuma sana, Chris Brown alikuwepo kama mchezaji, kama dancer.
Yes.
Na ndio maana unakuta Chris Breezy kwenye kucheza yani achana naye kabisa.
Wow. Yuko vizuri. So kumbe usiwaambie kwamba alikuwa ni dancer wa Michael Jackson, ha?
Yeah, for sure. Alizunguka naye sana na hata Chris Brown amerudia ngoma fulani ya Michael Jackson marehemu inaitwa Beat It.
Wow.
Bire bire bire.
Yeah, okay.
Ah, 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 na amevaa kama Michael Jackson. Kwa hiyo ni mtu ambaye amemsogeza sana kwenye maisha na leo hii tunamuona ni mtu poa sana.
Upupu. Mimi ngoja kwanza kabla hujaendelea nikuulize swali. Kinyonge sijui kishikaji sana. Mara ya mwisho kwenda klabu ilikuwa lini wewe?
Ah, naenda.
Yo.
Naenda ila of course muda kidogo sijaenda sasa hivi.
Leo naona una vibe mwanangu, yani ile uko hivi kishada, yani uko kishada sana.
Angalia miezi ya ngoma au sio? Hakuna noma. So hiyo hapa ni ya Chris Brown. Tuko na story nyingine ya marehemu Nipsey Hussle alipigwa risasi unakumbuka pale Marathon Clothing Marekani mwaka 2019 mwezi March kama nitakuwa sijakosea.
Okay.
Yeah. So huyu ni moja kati ya marapa ambaye alipata comment kubwa nyingi sana baada ya kuuawa.
Na kifo chake kiligusa watu wengi sana sana.
Hiyo ni kutokana na namna ambavyo inaelezwa alivyokuwa anaishi na watu kutokea pale mtaani, namna ambavyo alikuwa anawasaidia.
Hapo sijui kwa nini upupu malapo wenye akili za utimamu ndo wanauawa.
Sasa wewe taila tu, nani atakupiga risasi?
Basi, basi, basi. Kichwa kinazimika kinawaka, kinazimika kinawaka.
Wewe utaishi, wewe atakuchukua Mungu mwenyewe.
Basi nisamehe mimi, hili swali basi liishie hapa baba.
Unanielewa eh? Kwa hiyo nafikiri kutokana na umuhimu wake na alikuwa msanii of course ndo anaenda sasa kufanya vizuri kwenye masuala ya muziki.
Yes.
Familia alikuwa ameiacha, akamwacha mwanamke mzuri sana anaitwa Lauren London, amewacha mtoto, unaona bana.
Ndio maana nawaambiaje vijana, tukiachana na haya mambo ya kuuawa uawa, mwe mnajilinda na haya, msije mkafa kwa magonjwa haya zinaa zinaa, kwa sababu ukifa unasikia mke wake anaposifiwa na upupu hapa.
Sio kwa ubaya, ndo ukweli wenyewe.
Eti kaacha mwanamke mzuri sana.
Na uzuri una maana nyingi.
Ehe.
Uzuri wa muonekano, uzuri upstairs kichwani, unanielewa eh?
Ehe, na wanini? Ehe. Wewe ulikuwa unamaanisha upi? Wewe bila shaka uko
Yule of course yuko idara nyingi yuko vizuri.
eti idara.
Kwa hiyo Nipsey Hussle baada ya kufariki mwaka 2019, polisi wakawa wanafanya upelelezi nani ambaye alimpiga risasi, na baadaye akakamatwa jamaa mmoja anaitwa Eric Holder.
Okay. Yeah. Okay. Helicopter, yeah.
Yes, Eric Holder yeye ndo mtuhumiwa namba 1 katika mauaji ya Nipsey Hussle. Toka mwaka 2019 kesi zikawa zimechunguzwa
Zinayuyuma, zinayoyoma ni ukikaa
kwamba bana kesho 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 kesho.
kesho kesho mambo ya mahakamani tena.
Miaka 4 sasa hivi imepita eh? Yeah.
Of course. Tokea 2019 mambo yanaunguruma, unajua mambo yalianza kitambo 22 watatu.
Miaka 4 au mitatu? 19, 20, 21, 22. Sasa hivi tuko 23.
Bado miaka 4 haijatimia.
Bado miaka 4, miaka 3 so far.
Bado.
Uko vizuri kumbe kwenye mambo ya mathematics.
Ya, na miezi kadhaa. Ala. Nilipataga A kibanda. Uhaya kidogo lazima usiki hapo, lazima jipakulie vinyama. Master nilipata A, okay?
Okay. Okay, so miaka 3 ya Nipsey Hussle anakamatwa, anatiwa hatiani rasmi Eric Holder, yule ambaye alikuwa ameshikiliwa toka kipindi hicho na polisi, na anakutwa na hatia, anaenda jela miaka 60.
Yeah. Eha. Ah. Wewe. Iko kifungo tu cha maisha kwa maisha ya siku hizi haya.
Lakini huwezi amini, jana nilikuwa napita kwenye mtandao mmoja wa The Shade Room pale nchini Marekani, naangalia watu bado hawajaridhishwa na hukumu.
Anyongwe basi.
Wangemnyonga, atatoka huyo. Alafu kuna zile misamaha ya rais na nini. Nafikiri ni vitu ambavyo havihusishi watu waliofanya mauaji, lakini watu bado kama wanaogopa anaweza katoka kwenye hiyo misamaha na nini.
Sawa, miaka 60 mtu unajua iko ni kifungo cha maisha, kwa sababu siku hizi sana mtu umeishiishi sana 50 kwa vijana siku hizi sisi.
Na chips mayai hizi.
Chips mayai 50 umekimbia sana.
Kuku broiler.
Yaani hapo kijukuu kioni.
Kabisa.
Sasa yeye mwenzangu mpaka miaka 60, sasa mshikaji wangu miaka mingi sana.
Miaka 60, miaka 60, miaka mingi. Yeah.
Yeah, though da, I say. So hiyo ndio hukumu ambayo wamempatia.
By the way, bana.
Wewe umeridhika nayo.
Mimi nimeridhika nayo, ni maamuzi ya mahakama, mimi nitakataa vipi?
Huna shida.
Wenyewe ndio wamechunguza, wameona hiyo.
Wewe si ulikuwa fani wake kipindi kile, nakumbuka waje ulikuwa unalia kabisa alivyoenda ule mwamba.
Ni msiasa kwa kweli bana, mimi ni mtu ambaye namkubali sana. Ni hustler so far. Mimi napenda mahustlers, watu ambao wametoka mtaani, wamepambana na wamefanikiwa.
Yeah.
Yeye pia alifanikiwa, alikuwa na duka kubwa la nguo pale Marekani linaitwa Marathon Clothing, na ilikuwa sehemu ya kusaidia watu wengi wasiojiweza kwa familia za huko.
Yeah.
Unaendelea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kutoa misaada sana kiukweli.
Yeah, na upupu unaambiwa usisubiri mtu mpaka afe ndo umpe maua yake. Siku hizi watu tunapeana maua sasa hivi tukiwa hai. Ninaposema kumpa mtu maua ni kwamba mpe sifa zake akiwa hai, ukiwa naye hivi kama hivi tunavyoongea, nipe sifa zangu upupu, niambie kabla sijafa.
Yeah.
Sio unaanza tena yule dada nilikuwa nafanya naye TBC2.
Mimi nanikela ile tabia.
Oh.
Afu alikuwa handsome kabisa. Sasa hivi sioni maneno haya.
Hilo huwa sikupi. Hilo huwa nalikataa. Uhandsome, upupu hapo sasa tudanganye.
Bana, so kutoka nchini Marekani na tuipongeze so far serikali yao kwa namna ambavyo wameendesha hii kesi. Unajua wanapopatikana watu wa namna hii wa hatia na kuchukuliwa hatua, wengine pia wanaogopa. Lakini mtu anauawa, hakuna jambo lolote ambalo linatokea, vifo vinakuwa vinaendelea kutokea.
Wanaogopa.
Kwa Marekani unajua historia yake, watu wengi sana wamepigwa risasi, wamekufa watu wengi sana. Wakina sijui Triple X, Temptation na nini wako chini hapa, wakina Tupac, wakina Big Notorious, wote wako hapo.
Yeah.
Kwa hiyo stories zimekuwa mbaya na kama zinafanyiwa kazi hivi.
Na aka katabia na naanza kukaona kanakuja Afrika huku kwa kina AK. Nyinyi wa Afrika mtuache kidogo, mtulie. We, hayo mambo yaishie huko huko juu kwa juu kwa nani, lakini huku kwetu bwana hapana.
Yeah. Tanzania amani tu, na nafikiri amani iendelee Afrika nzima.
Yes. Yes.
Yeah.
So tukiachana na hao yaliyopita, mambo ya vifo, sijui nani kapiga risasi huyu wala yule, tuje moja kwa moja mpaka nchini Nigeria huko, kwa msanii mmoja maarufu sana anaenda kwa jina la Tekno, Alhaji Tekno Kuda.
Yeah. Yo.
Yes.
So Tekno bwana, kuna ngoma yake moja hivi ambayo go nini sijui go baby sijui go what, ambayo inasadikika ameiba kibiti au ameiba formula ya nyimbo kutoka kwa msanii wa huko Mambele 50 Cent, ambayo ngoma 50 Cent inaitwa Go Shawty, It's a birthday, we gon' party, it's a birthday, go go go.
Inaitwa Go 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 Go. Yeah. Wewe.
Nini tunafanya
Ile inaitwa In the Club bwana.
Tunasema yani mimi nawaimbia biti lao lilivyo. Wewe sasa ndo naimbia biti yao kwamba inaimbwa Go Shawty, it's a birthday, we gon' party, it's a birthday, yeah.
Ah, wewe unaimbia, unaisemea biti. Ah, okay.
So
Mambo yenu hayo. Mambo yenu ya club nini?
So club bwana, kwenye mapatipati ya birthday hizo nyimbo zimekuwa zikiimbwa sana, especially wadada walikuwa wanaipenda sana hiyo nyimbo.
Yeah, sure.
Yeah, so iko kibiti cha Go Shawty, it's a birthday, najua watu wengi mnakijua. So Tekno amechukua hapo kwenye Go Shawty, it's a birthday, na yeye ndo amechukua hapo Go Baby, I don't know what what. Hebu pupu tueleze hii imekaaje kwanza, maana wewe ndo una details zote.
Yeah, kusample ngoma kwa Afrika imekuwa kidogo mtiti kidogo.
Changamoto.
Yaani ikitokea bana labda fulani amesample ngoma ya msanii fulani, maneno yamekuwa mengi mtandaoni, unanielewa eh?
Aha.
Sasa this time around imetokea nchini Marekani.
Okay.
Tekno anatokea Nigeria, unanielewa?
Yes.
Amesample kwenye ile ngoma ya In the Club ya kwake 50 Cent, na kipande hicho kilichokuwa of course alichokisample ni ngoma ya 50 ya muda kidogo.
Yeah.
Wewe umewaimbia hapa, watu wanaijua hiyo.
Yes. Yeah.
Kibongo bongo imekuwa maneno.
Yeah. Sana.
Kwa wenzetu kawaida kabisa. Unajua 50 baada alikuwa kwenye interview akahojiwa kuhusu hicho kipande, akasikilizishwa, akaulizwa how do you feel kuona ngoma yako imetumiwa na
Ah. Aha. Hiyo ngoma. Ay. Nataka nisikize ndugu yangu anavyoongea hapo Kiingereza cha 50 Cent. Okay, ehe.
tunawatangazia wajue Kiingereza. Kwa hiyo nafikiri haina haja.
Msamehe mimi.
Yeah, so unajisikiaje?
Okay. Yeah.
Akasema kwamba anajisikia poa na kama vile anarudishwa ujanani yani, kwa sababu by that time ndo ngoma zake zilikuwa zina hit na nini.
Ujanani. Zilikuwa zina hit.
Yeah, so kitu kizuri unapopenda kitu kizuri, kitu cha mwenzio kizuri unakifanya, lakini fanya kwa ubora, na sometimes inahitaji tu heshima, ku request, kuomba, mwenye nayo akupe hiyo nafasi ya kuchukua.
Kurequest kuomba ya. Ah, bwana we upupu hiyo ungekuja kwetu kibongobongo, hata kama hiyo heshima ungefanya kwenda kuomba ungechajishwa pesa.
Pesa kama sio pesa basi hata utapata utashambuliwa na mashabiki mtandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo yani ipo kibongo bongo, ipo kawaida kabisa.
Lakini kwa wenzetu wameitaki easy. Yaani wenzetu wamechukulia simple yani.
Ya, na sometimes kwa ukubwa wa 50 Cent akimwangalia na Tekno Miles, mwacha tu aitumie.
Utu uzima nao saa nyingine dawa.
Interview yake hii hapa, 50 Cent anazungumza kuhusu hiki kionjo kilichotumiwa na Tekno.
Okay.
Go, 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 shorty. It's your birthday.
Go, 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 shorty.
Go,
Go, go, go, go, shorty. Yeah, yeah.
go, go,
go.
How does that make you feel?
No, it feels great, man. It keeps me younger. Because they right now, they are now, you know?
Why do you think, this is a kind of a funny question to answer, but why do you think from 21 out of Atlanta to Tekno out of Nigeria, they're inspired by you? Why?
Because they have that in their experience. Like the real side of things is in their experience too.
E bwana, huyo alikuwa ni 50 Cent, 50% tu katupatia, right? Na anaonekanika ni mtu mzima ambaye akili yake iko very matured.
Yeah.
Yeah. So tukitoka kwa 50% bwana 50 Cent na Tekno, moja kwa moja ndugu yangu, unamjua Burna Boy wewe?
Burna Boy, African Giant.
Oh, yeah.
Yeah. Oh. Noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Kafanyaje?
So Burna Boy ni moja kati ya wanamuziki huko Nigeria ambao walikuwa wana wishes ya kwenda kuperform katika uwanja wa
NBA, of course, yani mashindano ya basketball kwa pale nchini Marekani, mchezo ambao unapendwa sana wa kikapu.
NBA. Yes. Marekani sana. So yeye ilikuwa ni ndoto yake siku moja kwenda kuperform pale NBA katika hiyo mambo ya hizo michezo, kuperform na kuonesha talanta yake aliyokuwa nayo
Yeah. By the way, ilikuwa sio tu kuperform, ilikuwa yani alikuwa na ndoto ya kucheza.
ya kucheza,
Yeye awe sehemu ya wachezaji wa NBA.
kukidundisha kile kidude.
Afu unajua na ule mwili wake aliokuwa nao na nature ya ule mchezo, ni mtu ambaye Angefaa sana.
Giant ni refu, okay. Angefaa.
Kwa hiyo ilikuwa anawaza toka miaka hiyo anakuwa siku moja labda mimi nije kuwa nacheza kwenye mchezo wa hizo NBA.
Hiyo iliyopita. Kukidundisha.
Lakini pia alikuwa na changamoto moja, unajua Afrika sio mchezo ambao unafanyika sana.
Unafanyika sana, ya.
Kwa hiyo hakuwa na
Na ni vigumu sana kutoboa kwa huo mchezo. Yes.
Kwa hiyo ile matumaini ya moja kwa moja kwamba ipo siku atashiriki ilikuwa changamoto.
Changamoto.
So finally kupitia mziki Burna Boy anaenda kuperform kwenye half time ya NBA. Imagine.
Wow.
Nipe tano kwa ajili ya Burna Boy.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa moja kati ya show kubwa sana, lakini before tuanze kwanza tukamsikilize kitu ambacho mtazame alichokizungumza kuhusu ndoto yake wakati uko mdogo na kilichoenda kutokea hivi karibuni huko nchini Marekani.
Yeah.
By the way, wanasema ndoto zinakuwa, so ukipambania kila kitu kinawezekana, right?
Zinakuwa.
Oh man, it's a dream. It's amazing. It's like, man, I had dreams of playing in the NBA as a kid, but I got to perform at the NBA, so I guess I made it. Either way. Everybody at some point wants to play basketball, bro. You feel me? At some point, it's like, even if you don't want to play at some point, even if you're a street ball or something, it's always entertained. There's always something that pulls you towards basketball. You know what I mean? And obviously, Nigeria is a football dominated, is a soccer dominated country, but at the same time, it's like you still have some of the best basketball players. You feel me? So yeah, but I wanted to play basketball at first. I was in high school where it's like I was on the basketball team and we used to kill everyone. You get me? Like, so yeah. Since then, it's just, even before then, it's just always been a dream of mine to play basketball. But obviously, the roads of life turn different. And yeah, I'm here still at the NBA. You know what I mean? So still made it to the
Upupu, unaambiwa a winner is a dreamer who never give up.
Yo. Hebu repeat again.
Umenielewa? A winner is a dreamer who never give up. Mshindi ni yule mwenye ndoto ambayo haikatii tamaa ndoto yake.
Wow.
Yeah. Kwa wewe kama unataka kuwa mshindi, lazima uwe na ndoto, na ile ndoto yako lazima uifanyie kazi ili kuitimiliza.
Disappointment ni nyingi kinoma kwenye maisha, so you have to do it again and again.
Of course. Tusingemjua upupu huyu anayemiliki Alteza, upupu huyu ambaye anawaka kila siku, anayetutikisa kiberiti na sauti yake kama ya sijui kitu gani, kama yeye mwenyewe asingekuwa na ndoto.
Yeah. Ningeendelea kubaki Ifakara Mbwinde huko mpaka leo.
Lazima ulikuwa una ndoto, ulikuwa unaiwishi, unaiishi.
Yeah, sure.
So na leo imetimia na tunakuona hapa nini, maisha safi umeyapatia.
Yeah, hiyo sio uongo, hiyo ni kweli.
Hivyo haipingiki. So mimi neno langu la leo ndo hilo, a winner is a dreamer who never give up, na hivyo.
Tunaongea na wewe ambao unatutazama kutokea mtaani sasa hivi, au sio bana eh?
Yes.
Unataka kuwa mtangazaji, unataka kuwa mcheza mpira, unataka kuwa driver, unataka kuwa camera person kama Gunze pamoja na Roger, unataka kuwa driver kama Jamal.
Yes. Yes. Yes.
Eh bana, vyote vinawezekana ukipambana tu na ndoto yako bila kukata tamaa.
Afu bila kukata tamaa. Na kingine ambacho nimekigundua upupu ni kwamba ukifanya kitu unachokipenda always unakifanya beta sana. Kwanza usikitike, alafu uone kama unafanya kazi, unaona kama ni kitu ambacho kinakuishi, yani ni maisha yako, yani unahisi kama ni lifestyle.
Of course ni lifestyle. Umesema ukifanya kitu unachokipenda unafanya bera, au sio?
Beta sana. Yes.
Kama ambavyo Burna Boy amefanya kwenye hii performance ya NBA 2023.
Yes.
Mtazame hapo.
Hebu
And to start us off, give it up for my boy, Burna Boy. Let's go.
Huh. Ladies and gentlemen, they call me Burna Boy, and I'm about to take you on a journey through Africa without even going on a plane. Introducing you to me and a couple of my people. Huh. Energy, I no get time for no enemy. To the one to me. Nothing with person never see. I'm on nothing with person never see. Forget it, I save us. Money soon expected. Check out my body, edge. I take a good best. Check, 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 check. I been the answer, yes, sir. Now I mean that the answer, yes, sir. Respect is reciprocal, even though I know say I special. Anybody we know Want to search anybody when they carry body. I got something, I got something. Tó bá dà fẹ́lẹ́ fẹ́lẹ́, I got something. Ẹni tó bá ta fẹ́lẹ́ fẹ́lẹ́, bàtà fẹ́lẹ́, ẹni tó bá bàtà fẹ́lẹ́, ẹni tó bá ta fẹ́lẹ́ fẹ́lẹ́, bàtà fẹ́lẹ́, ẹni tó bá kó yàgò lórí. Everybody clap your hands like this. To the move, I dey smoke a lot. They creep bounce today, down to the groove. And you dance, no they look, they go they look. I say if it's not, if I do 99 good, good. Don't know how to show you my love without fucking up. But I can buy you a new baby, straight from A to last. So baby, make you not dey shallow. I don't want nobody to give my matter. For this life I want to be celebrated. Don't wanna waste my days, I want to. It's plenty, oh, that you. One in one one bill. Everyday party.
Upupu wanakwambia ye ye
Yeah. Wo.
ye yo Morogoro.
Huyu jamaa bana, historia yake pia, unajua tuna inspire watu hapa.
Yeah.
Historia yake kabisa.
Tuna inspire.
Burna Boy ashakataliwa sana kwenye muziki na nusu waache kutokana na aina ya muziki wake alikuwa anaimba, ile sauti na nini. Watu wanamsikiza huyu, huyu anafanya nini, huyu nani huyu?
Ana koloma koloma tu hapa.
Muonekano ule, unanielewa eh? Kwa hiyo ule muonekano wa Burna Boy unajua ni mzito sana, lakini sasa hivi mwepesi kwa sababu amezishika na superstar. Kwa hiyo alipata ugumu sana kujipata.
So usiniambie kwamba Burna Boy ni mtu ambaye anakwambia I'm trying again and again and again. Yaani kajaribu tena na tena na tena.
Sana sana.
Unafanya unaharibu, unafanya unaharibu mpaka inakuja inawezekana.
Kinoma, lakini leo ameweza. Ya.
Yeah, so shout out kwake Burna Boy, lakini una taarifa kwamba siku hizi mitindo ni mingi sana ya kunyoa. Kila siku unakuja na kisahani tu hapa kwenye KUNANI. Mwenzako Drake, moja kwa moja hiyo nenda shuti nalipiga kwa Drake. Drake ametoka kutuonesha mtindo mpya wa nywele wa kaka, mmebaki tu pushback. Sijui ni na upupu unapokuja kutoa maelekezo saluni. Kwangua hapa vizuri, pushback. No, mwenzako amekuja na style mpya ya kibundi, kibundi style iko unaambiwa.
Yeah.
Macho ya bundi, pua ya bundi imekaa kwenye kichogo hapo, utamwambia nini?
Drake bana, Drake ukiachana kuwa ni rapper, msanii mkubwa duniani, yeye pia ni mwanamitindo, anapenda sana masuala ya urembo.
Ni mtu kumbe wa style style huyu eh?
Ah, sana sana. Unaona hata hasa kwenye mitindo ya kunyoa. Miaka fulani ya nyuma unakumbuka alikuwa ananyoa afu anaweka kopa hapo.
Hey, yeah.
Kanyoa sana, wameiga sana.
Na watu wakameiga hiyo vibaya mno.
Baadaye akatoa akasuka juzi hapa. Sasa hivi kwenye msuko wake nyuma kaweka macho ya bundi.
Bundi kwamba linatizama dunia, dunia yani
Yaani Ukikaa nyuma ya Drake unamuona kichwani, unamuona bundi kabisa.
Okay. So anakuwa na macho kama manne, mawili ya kibinadamu anakutizama, nyuma ya bundi anakutizama.
Yeah. Sasa unajua bundi ni mnyama fulani hivi, labda huko wenzetu sijui kama yuko kama wanamchukuliaje.
Wanamaanishaje?
Ila Afrika bundi ni apendwi.
Utakapoona bundi ujue kuna ishara ya kifo au ushirikina unaendelea hapo, ndugu zako washakutembelea.
Kwanza bundi akilia dirishani usiku.
Wa Tanzania sasa.
Hapo maombi yanarudi.
Kwanza utasikia baba nani? Baba nani? Baba nani anakusikilizia nini mke wangu?
Kama Kitanzania Tanzania basi watu wanapromosha matusi hapo, umetumwa, ondoka, rudi ulipotoka.
Unasikia? Rudi ulipotoka hutuwezi.
Sasa jamani, yule mnyama tu inakuwaje?
Shetani wewe.
Kwa hiyo kihivyo, so ki Marekani huko hatujui inakuwaje.
Hatujui wanamchukuliaje, ana indicator gani ya
But mimi binafsi naona kama ni sehemu ya mitindo ya msanii anaamua kuja na mitindo tofauti.
mitindo, okay.
Na amependeza so far.
So wewe hujaiwekea judgment hiyo, ye kumweka bundi kwenye kichogo.
Sio kubwa. Sio kubwa.
Ila unajua na ile mpaka useme ni bundi, yani unaiangalia fulani hivi kichogo ukisogelee sana kile ndo unakiona kwamba hili bundi.
But anajulikana, wewe si uliona hiyo hapo hiyo.
Yeah.
Hebu mtuambie jamani. Huyo sio bundi huyo hapa ambaye anaonekana hapo.
Haja eti hebu tuonesheni kwanza.
Yeah. Bundi huyo. Bundi huyu.
Baba nani? Baba nani? Unasikia nachokisikia?
Huyu bundi.
Unasikia nachokisikia? Ni bundi hiyo dirishani.
Yeah.
Shetani hilo. Wewe kama ni mama Mwantumu, urudi ulipotoka huko.
Unakemea mapepo na vitu kama hivyo.
Pepo toka. Yeah, so vitu kama hizo.
Big shout out kwa Drake, big shout to everybody ambaye amewatch TV yake leo Jumamosi hii hapa nzuri kabisa, imekuwa poa kinoma noma.
Yes.
Ni Kunani ya TBC2, naitwa Haja the Credible, naitwa Upupu.
Yes. Yeah, bwana huyu ni wako kipenzi Queen D Ann, Lady Ana Lulu Gabriel Kasimba, Strawberry ya TBC2, Sinda Mbambamba. I think siku ya leo watu wengi sana wameenjoy. Bwana ciao till next week.
Yo yo yo, tunawapenda sana bana.
Sana.
By the way, usisahau kusubscribe YouTube channel ya TBC Online, kufollow TBC2 Online, au sio?
Instagram.
Mfollow pia Leda na Lulu kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter.
Yes.
Nifuate pia, naitwa Haja the Credible, Instagram, Facebook na Twitter.
The Incredible.
Big shout out kwa camera person anaitwa Guze. Big shout out kwa camera person anaitwa Big shout out kwa dereva wetu anaitwa Jamal, au sio bana?
Yes, na Roger. Roger. Huyo huyo. Asante.
Till next time. Yo, hala.
Ciao.